Mbali ni kitambo kabla ya kufika mwisho, lakini uko mbali kuna milima, kuna mabonde, kuna mito, kuna vijito, kuna kila namna ya safari ya kwenda mbali, ila wanaovumilia mpaka mwisho ndio wanaoitwa wamefika mbali. Sasa mbali sio matokeo ya bahati, mbali ni matokeo ya nafasi. Yaani umbali unaoenda inategemea aina ya maandalizi uliyoyapitia. Huwezi kufika mbali kama maandalizi yako sio ya kwenda mbali. Wote tunaowaona wamefika mbali, maandalizi yao pia ni ya kwenda mbali. Uko mbali, wanaofanikiwa kwenda huwa wanakuwa wamevuka milima mingi, wamevuka mabonde mengi, wamevuka kila namna. Ukitaka kufika mbali au kufika huko kunakoitwa mbali, lazima ukubali kuvuka mstari wa kusemwa, lazima ukubali kuvuka mstari wa manyanyaso, lazima ukubali kuvuka mstari wa kuaibishwa, lazima uvuke mstari wa kukadiriwa. Ukivuka mistari yote hiyo, unaanza sasa kupiga jitihada na juhudi ya kufika mbali. Na watu sasa, tukiwatazama watu waliofika mbali, tunahisigi wana bahati. Sasa leo nitajadili kuhusu bahati katika sura ambayo ulikuwa huijui. Bahati ni matokeo ya jitihada, juhudi, ibada na position au nafasi. Yaani mtu tunayemwita mwenye bahati tunasahaugi ni mtu wa ibada, mwenye jitihada, mwenye juhudi, alafu ni mtu anayejua kukaa kwenye nafasi. Ni nafasi, ni jitihada, ni juhudi, ibada ndizo zinatengeneza kitu kinaitwa bahati. Watu wasio na vitu hivyo nilivyokutajia, hata ingelikuwaje, hawezi kuwa na matokeo ya kufika mbali. Mbali ndiyo tunaowaita watu waliofanikiwa. Moja ya dalili ni kuwa wamefika mbali. Matokeo yake ni nini?